Yo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile, tukuweza ku unlock za information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, natakiwa ufahamu kabisa kwamba msanii Harmonize sasa hivi yuko Mwanza. Alikuwepo Mwanza kwa ajili ya Sayona Concert au inafahamika kama Tukajipoze na Sayona Concert ambayo imefanyika siku ya tarehe 8 Jumamosi ya jana katika viwanja vya CCM Kirumba na ilikwenda poa kabisa. Sasa kabla sijakuambia kile kitu ambacho kimehappen, nataka nikufikishe moja kati ya posti ambazo ameziposti zikiwa ni posti za mwisho. Ambacho amekiposti msanii Harmonize kikiwa ni kitu cha mwisho kabisa. Naona aliposti video ya nyimbo yake ambayo inafahamika kama Hujanikomoa. Tunafahamu kabisa kwamba Hujanikomoa iko katika mahadhi fulani hivi kama mahadhi fulani ya Kisingeli. Sasa alichokifanya baada ya kuwa ameposti Hujanikomoa, aliandika hivi: darasa la bure Konde Boy. Siku moja tulikuwa tunapiga story na mwanangu Bana Boy wakati ametoa ngoma yake ya Kill Them aliyomshirikisha Zlatan. Audio kabla ya video, nikamuuliza aina gani ya huu muziki, maana kulikuwa na ngoma zingine kibao mtaani zinasumbua pale mjini Lagos. Majibu yalikuwa kama yafuatayo. Namba 1, huu ni mziki wa asili yetu, ukiimba unagusa mioyo ya watu kabisa. Namba 2, asilimia kubwa ya mashabiki wa muziki huu ni wale watu wanaoishi maisha ya kawaida mtaani, wapambanaji katika kazi tofauti tofauti, hawana haja ya kujikweza, na ndio mashabiki ambao wapo tayari kujichanga licha ya kipato chao kuwa sio kizuri sana. Kwa shida na raha lazima watakuja katika show yako. Wapo tayari kupigana vita yako pale tu wakihisi unaonewa, watasimama mbele kwa niaba yako kutetea. Mwisho kabla akamaliza kwa kusema hawa ndio mabosi wa muziki wote duniani, namaanisha waamua kukupenda hawa, anayeweza kupangua ni Mungu tu. Ila akanipa na onyo kwamba huu muziki ni mgumu mno na ndio maana wasanii wengi wanashindwa kufanya. Kwanza kabisa hauhitaji mashauzi, huwezi imba huu muziki ukaenda fanya video South Africa, eti uweke magari au majumba ya kifahari, kupendeza, sijui mavazi, ubisho, na unaowaimbia hawana hayo magari na nguo unazowalingishia. Inatakiwa ushuti mazingira halisi ya kawaida. Pia kingine lazima ujue mtaa kiundani kabisa, yani ujue vitu gani vinakera na kusumbua mtaani, ndio uviimbe ambavyo sio rahisi kabisa. Nikajiongeza nikasema, kumbe ndio singeli yao hii. Nikamjibu bro, I can do that. Yakaja magoma kama Sopi ya Naila Mali na mengine mengi. Nikajiambia nimezaliwa Mtwara, nimeishi Temeke ABC na Mbagala Mpondani miaka 3, nazijua shida, kero, changamoto, na nipo hapa kusimama na ndugu zangu, mabosi zangu wa mtaa, baadhi ya vitu wanavyoboa mtaani kupitia this sound. Afu akawa ametagi Hujanikomoa, akawa amesema enjoy Afro Singeli, afu akasema link pa bio, akasema Singeli to the world. Hiyo ni post ambayo ameiposti mtu mzima Harmonize mapema hii leo kufuatia hii nyimbo yake ambayo inafahamika kama Hujanikomoa. Bana, nyimbo ya Hujanikomoa mpaka naingia mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu 60,000, kitu ambacho sio kawaida kwa sababu imekaa karibia masaa 26 katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho sio kawaida kwa Harmonize. Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Harmonize anaweza kaja akashuka kimziki, lakini kabla tujaenda mbali vile vile nataka nikufikishe katika comment za mashabiki kufuatia hichi kitu ambacho ameweza kukiposti Harmonize. Huyu mwingine kasema sawa, nitamwambia dada yangu kwamba hujanikomoa. Huyu mwingine kasema sawa Konde Boy. Huyu mwingine kasema wapi jeshi masingeli, chapa balia na utoe oda. Huyu mwingine kasema unaimba singeli kwisha habari yako. Huyu mwingine kasema dude lote hili tulisome. Huyu mwingine kasema blaza, unaweza nipiga support mdogo wako. Huyu mwingine kasema jeshi. Huyu mwingine kasema, akaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine kasema mgambo. Huyu mwingine kasema jeshi unatisha, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za love. Huyu kasema Konde Gang na kubali boss. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Special Cook kaweka emoji za fire. Huyu mwingine Sadiki Chonjo 6 kasema nakubali, afu kaweka emoji za love. Huyu Davio Mfanicha kasema fact. Huyu kaweka emoji za love. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize kufuatia hichi ambacho amekiposti. Sasa mimi naelewa kwamba wewe ni mtu ambaye una maoni yako, utaweza kunidondoshea maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.